Hali gani mwanaspoti, hujambo na karibu kwenye ulingo wa spoti. Jina langu ni Robert Mutasi. Tukianza na ligi ya humu nchini ni kwamba makocha wa ligi kuu KPL na ile ya wanawake KWPL wapo roho juu kuelekea mwanzo wa msimu mpya ambao utaanza wikendi inayokuja baada ya ratiba kutolewa mnamo Ijumaa. KPL imeratibiwa kuanza mnamo Ijumaa huku ile ya KWPL na divisheni ya kwanza iking'oa mnamo Desemba 3. Ligi kuu ya kitaifa ya Super NSL nayo itaanza Novemba 26. Hata hivyo, baadhi ya klabu ambazo hazijafurahishwa na hatua ya Baraza Kuu la Shirikisho la Soka nchini kufuta msimu uliopita huenda ukafanya mechi zisiendelee jinsi ilivyopangwa kwa kuwa baadhi wanapanga kuelekea kortini. Huu ukiwa msimu wake wa kwanza katika ligi ya Kenya, kocha wa Gor Mahia Jonathan Mckinstry alisema kuwa anatarajia ushindani mkali, ila akajipiga kifua kuwa kikosi chake kimejaa wanasoka mahiri ambao watasaidia Kogalo kutwaa taji ambalo limewaponyoka mara mbili na kutwaliwa na Tusker misimu miwili iliyopita. Gor Mahia itachapana na Nzoia Sugar katika uga wa Nyayo kwenye mechi yake ya kwanza ya msimu. Kocha wa Tusker Robert Matano pia amefurahia kurejelewa kwa soka, akielezea matumaini kuwa wana uwezo wa kutetea taji la msimu huu hasa baada ya msimu jana kufutwa. Tusker itapambana na Kakamega Homeboyz ambao walikosa taji la msimu jana pembamba katika mechi yao ya kwanza ugani Bukhungu. Vihiga imeshinda ligi ya KWPL mara tatu ila msimu huu imewapoteza wanasoka wao tegemeo akiwemo nahodha Enez Mango na mshambuliaji Vivian Namasaka ambao sasa wanacheza soka ya kulipwa nje ya nchi. Ni kipao ghaibuni ni kwamba kocha Mikel Arteta ametaka masogora wake wa Arsenal kutolegeza kamba baada ya kukomoa Wolverhampton Wanderers mabao 2-0 ugani Molineux mnamo Jumamosi na kufungua pengo la alama 5 kileleni mwa jedwali la ligi kuu ya Uingereza EPL. Martin Odegaard alifunga mabao yote mawili ya Arsenal katika kipindi cha pili na kuwezesha waajiri wake kuchuma nafuu kutokana na kujikwaa kwa mabingwa watetezi Manchester City waliopokezwa na Brentford kichapo cha mabao 2-1 ugani Etihad. Kuteleza huko kwa Manchester City kunawapa Arsenal uhakika wa kuwa kileleni mwa jedwali kufikia siku kuu ya Krismasi kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2007. Mafanikio hayo ni makubwa sana kwa Arsenal ambao hawajawahi kukamilisha kampeni za EPL ndani ya mduara wa tano bora tangu mwaka 2016. Bao la kwanza la Odegaard katika dakika ya 55 ilikuwa zao la ushirikiano mkubwa kati yake na kiungo Fabio Vieira. Alicheka tena na nyavu za wenyeji wao kunako dakika ya 75 baada ya kipa wa Wolves Jose Sa kutema kushindwa kudhibiti kombo aliloelekezewa na forward Gabriel Martinelli. Arsenal sasa wamejizolea alama 37 kutokana na mechi 14 huku ikivuta mkia kwa pointi 10 ambazo zimetokana na michuano 15. Pambano kati ya Arsenal na Wolves lilihudhuriwa pia na kocha Julen Lopetegui atakayeanza kudhibiti mikoba ya Wolves mwishoni mwa fainali za kombe la dunia. Lopetegui ambaye ni mkufunzi wa zamani wa Real Madrid, Sevilla na timu ya taifa ya Hispania alitambulishwa rasmi kwa mashabiki wa Wolves dakika 15 kabla ya kipenga cha kuashiria mwanzo wa mchezo kupulizwa. Wolves wakikosa kufunga bao kwa mara ya 8 katika mechi 15 zilizopita za EPL. Arsenal sasa wameshinda michuano 12 kati ya 14 zilizopita, hiyo ikiwa rekodi bora zaidi katika historia yao. Mara ya mwisho kwa Arsenal kutoa taji la EPL wakiwa kileleni mwa jedwali kufikia Krismasi ni mwaka 1947. Kwingineko ni klabu tatu pekee za EPL ambazo zimewahi kufaulu kukwepa shoka la kuziteremsha ngazi ligini baada ya kusherehekea Krismasi zikikokota nanga jedwalini. Wolves wamefunga mabao 8 pekee ligini kufikia sasa muhula huu, hiyo ikiwa rekodi duni zaidi katika historia yao kwenye EPL. Kikosi hicho kitaanza tena kujivunia huduma za mvamizi Diego Costa kipute cha EPL kitakaporejelewa baada ya fainali za kombe la dunia mwaka 2022 kukamilika nchini Qatar. Hadi tamati na kata mikatale ya kispoti kwa sasa. Jina langu ni Robert Mutasi.